Mimi kwa majina naitwa Joseph Lebarsirializer, ni alaigwana, ni mkuu wa malaigwana wote Tanzania wa Maasai. Ninaishi katika wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Hapa tulipo ni kwenye mti wa mikutano yetu ya mila katika eneo la Ndonyo Moruak. Tuko nje ya ofisi yetu ya mila. Tulikuwa na agenda zetu chache kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya maadili ya mila. Tumechanganyikana wote na akina mama katika mkutano huu kwa ajili ya kuzungumzia yale mazuri pamoja na kuwepo kuelimisha watoto wa kike pamoja na wote wa kiume, wote wapate elimu nzuri. Lakini vile vile tunayo mazungumzo ama agenda moja kubwa ambalo tunataka kufanya tamasha la Wamaasai wote wa Tanzania. Sisi Wamaasai tuko katika kabila au makundi tisa. Makundi tisa hayo wa hapa Tanzania, labda niataje tu machache. Tunayo watu wanaitwa Salei, tunayo Rupuruko, tunayo Sirinket, tunayo Rikisongo, tunayo Rumoiboi, tunao Larosa, tunayo na Parakuyo. Makundi haya yote tisa, makao yetu kuu ya Wamaasai, makundi 8 ni hapa kwenye ofisi hii ya mila eneo la Ndonyo Moruak. Ni eneo letu takatifu ambayo tunaifanyia sherehe zetu, tunaifanyia na mambo yetu ya ibada ya kimila kwa kila rika. Lakini tunao wenzetu kundi moja ambalo wanaitwa Larosa, wanao makao makuu yao pale Arusha Mianzini pale, nao wanafanya shughuli zao. Tumefanana kwa mavazi na lugha, ni wenzetu kwa kweli, lakini na wao wanakuwa na taratibu katika mambo yao ya mila. Kwa mfano kama juzi juzi walifanya kongamano lao pale mjini Arusha ambalo sisi Wamaasai hatujashiriki, lakini kwa kuwa fadhili letu limefanana, Watanzania wakiona wanaona kama ni Wamaasai kweli wamefanya, lakini sio Wamaasai, ni Waarusha. Wale ni Larosa kwa jina la Kimaasai. Na hilo kwa kweli nataka nikanushe, na sio kwamba nataka nakanusha kwamba sio sisi Wamaasai tulifanya tukio hilo. La kwetu litaonekana na sio mjini, tutaifanyia katika maeneo yetu ya ibada ya mila, na tunaomba Watanzania kwa hiyo tarehe ambayo itakuwa tumepanga waje washiriki na sisi pamoja na serikali yetu tukufu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumezungumzia na mambo mengine tu mengi ya mila, na pamoja na hayo bado tunaandaa hiyo kongamano kwa nguvu zote. Tunaomba wadau watusaidie, serikali tusaidie, tufanye na sisi ionekane katika kabila letu la Wamaasai. Na kwa kweli katika hali ya malisho sisi wafugaji tunayo shida sana. Kwanza hali ya hewa yenyewe haikuwa nzuri karibia miaka mitatu iliyopita, lakini pamoja na hayo maeneo ambayo serikali imetaifisha kufanya maeneo ya hifadhi ya wanyama imewapa wafugaji changamoto kubwa. Zamani sisi Wamaasai tunajua kuishi kwa kuchunga mifugo yetu ndani ya maeneo. Mifugo yanachanganyikana na wanyama pori. Sisi Wamaasai hatuli hata mnyama pori, na ndio maana wapo sana katika maeneo ambayo sisi Wamaasai tupo. Lakini tumepata changamoto ya ng'ombe kukamatwa katika hayo maeneo. Kwa kweli inaleta shida, njaa inaua ng'ombe, ng'ombe zinakamatwa, inadaiwa mpaka na shilingi 100,000 kichwa cha ng'ombe mmoja. Tunapata tabu sana sisi wafugaji. Kwa hiyo vile vile tunaiomba serikali yetu tukufu ituangalie kwa jicho la huruma, maana mifugo yakiteketea, sisi wafugaji kwa kweli tutakuwa ni vibarua tu katika taifa hili. Kwa kweli tofauti yetu yapo. Kwa mfano sisi tunayo kitu kinaitwa eunoto ambayo tunawapeleka on Moran baada ya kuingia kwenye jando, na boma lenyewe ambayo linaitwa Manyara ina nyumba 49 na yote ni sisi Wamaasai, ili vile vikundi 8 ndio watakayeishi pale.
Hali kadhalika kwa kuja Ndojo Murua kwa ajili ya ibada ya kustaafisha Moran kuwa wazee, iko nyumba 49. Hakuna nyumba hata moja ya Larusa, wala hakuna Larusa hata mmoja anayenyolewa pale Manyata. Hawataki wala mila yao haiwaruhusu, lakini sisi tunanyoa mrani pale. Lakini vile vile katika Eunoto tunayo mtu anaitwa Launoni, ni mtu maarufu sana, ni mkubwa katika rika. Tunaye mtu anaitwa Lobaruenke Ene, wote ni Wamaasai, hakuna Mwarusha hata moja. Na hata katika kustaafisha Moran pale Ndonyo Morua yuko mtu anaitwa Olosurutia, ni Mmasai, haijawahi kutokea katika lile kundi moja la Waarusha. Kwa hiyo tofauti kubwa tunayo, yako mengine ambayo siwezi kuyataja mara moja yote. Kwa kweli sisi kabila la Wamaasai wanayo Laigwana ni wao, ambaye ni mimi, Laigwana ni mkuu Joseph Olevarserian, naishi wilaya ya Siha. Kuna mtu ambaye anataja jina lake, sikuona sababu ya kuhangaika kutaja jina la mtu, lakini sio yeye kiongozi mkuu wa Kimaasai. Analo baraza lake pale Maria mjini na sio Maasai, na hajawahi kwenda katika hizo wilaya kwenda kuongea na Wamaasai kama wanavyozungumza katika vyombo vya habari. Lakini hili la Wamaasai kuhamishwa katika eneo la Ngorongoro, mimi naamini serikali yetu kwamba ni serikali sikifu, ni serikali inayopenda watu, ni serikali ambayo inatangaza watu wanahama kwa hiari yao. Isipokuwa naiomba serikali yetu hii tukufu itukubalie tukae kuzungumza na kiongozi mkuu wa taifa hili ili tuweze kumpelekea kilio chetu sisi wafugaji kwa ajili ya maeneo ambayo tunaishi. Kuna changamoto ya hapa na pale, lakini sio lazima nisungumzie hapa. Nitaomba tukae kwenye meza moja tuzungumze. Kwa kweli kwa wenzetu ambao wanajiita Wamaasai wakati wao ni Larusa, inatuathiri kwa namna moja. Kwanza wanawalagai kuwadanganya tu baadhi ya Wamaasai kutoka maeneo yao kama Simanjiro, Monduli, kwenda kwenye hilo baraza na kujitangaza kwamba wao ndio Wamaasai walioko pale. Si kweli, na inatuathiri kwa sababu wako watu ambayo wanaondoka katika maeneo yetu ya mila yetu ya Kimaasai kwenda katika ile mila nyingine, kitendo ambacho si halali na si utaratibu kimila. Lakini ile tutamaliza kwa mazungumzo. Ninajua iko siku tutazungumza, tutaekana vizuri. Kila kabila itakwenda kuendelea na shughuli za kabila lake. Kwanza tunao malaigwanani wa nafasi mbalimbali kwa sasa. Tunao malaigwanani wa kifamilia. Ule wa familia ni familia yao inakaa, wanaona kuna haja ya kuwa na kiongozi wao pale, wanamshirikisha laigwanani mkuu wa ukoo, wanakuja kumpa wasifu ya kuwa laigwanani. Wasifu yake inafanyika kwa utaratibu ya viongozi kuja pale pamoja na wanafamilia. Mtu anapewa baraka zake katika mji wake na watoto wake, anapewa ng'ombe ambayo inaonekana wazi na imeletwa na familia pamoja na kamati yake. Lakini anapopatikana huyu mtu ni kwenye mkutano mkubwa ya ile wanafamilia, alafu wanatajwa watu watatu ama wanne, wanapelekwa chemba, alafu ule mkutano inawachuja ni nani anafaa kwa ajili ya utaratibu wake, kwa ajili ya utaratibu ya wazazi wake, mpaka aje akubalikane kwamba huyu ndio anafaa. Kwa kweli itakuwa kwamba imechunguzwa kwa kina sana. Ndivyo alivyo viongozi wengine wote. Hata mimi Laigwana ni mkuu ya Wamaasai. Tulitolewa kwenye mkutano mkuu ya Wamaasai, tulikuwa karibia watu 8, lakini Wamaasai wenyewe walichunguza, walifuata utaratibu wetu wa manyumbani kwetu na tabia yetu na nini, nikakubalika kwamba mimi ndio Laigwanani. Kisha wakaanza kufanya baraka pale nyumbani kwangu, nikapewa na ng'ombe na blanketi na kiti maalum ya mila. Kwa hiyo ni utaratibu huo ndio inafanyika. Kwa kweli hawa vijana wa mjini wanaojiita Wamaasai, kwanza tunaona kama ni usalilishwaji wa mila letu. Mila yetu, kabila letu wanasalilishwa kwa watu wengine kwenda kuiga tu na kujiita Wamaasai. Lakini hilo kwa ajili ya baraza hili ambalo tumelipata, na kwa bahati nzuri tumesajiliwa kama baraza la Wamaasai. Ile tutakuja kuifuatilia polepole kwa vikao, kwa sababu sio kwa vita, ili tuwaombe waache kwenda kulagai watu Na kwa kweli itafika mahali ambayo tukikuta watu wamemsimamisha mtu pale, wamemfalisha rubeka, wamemfanya nini ambayo sio mtu, ni mambo ya ulaghai, kwa kweli itafika mahali tutazungumza hata kwenye vyombo vya sheria, kwa nini afanye hivyo, maana wanatusalilisha sana. Kauli yangu ninaiomba serikali yangu tukufu kwamba waachane na wale walaghai wanayodanganya watu kwamba ni Wamaasai na sio. Na nilikwisha zungumza hata pale Dodoma kwenye vikao mbalimbali pale, na nilishazungumza katika mkutano ya machifu wote Tanzania pale Marangu, lakini bado naona huyo mwenzangu bado anang'ang'ania tu kujiita Maasai, lakini kwenye mkutano ambaye nipo hasubutu kujiita Maasai, anajiita kabila lake la Rosa na anataja makao yake makuu kwamba ni pale Arusha mjini.
Kwa majina yangu naitwa Neema Layana Laiza, natokea Simanjiro. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana kuingia katika mkutano huu wa Malaigwanani Tanzania. Kama mwanamke kwa kweli nimefurahi sana. Kwa niaba ya wanawake wenzangu ambao wako maeneo mengine, sio Ngorongoro peke yake, maeneo tofauti tofauti Tanzania, tunapata fursa nzuri ya kuongea na wanaume ambao wako kwenye kikao hiki, kuelezea shida zetu za hapa na pale inayohusiana na mwanamke kwa ujumla. Kwa hiyo sio Ngorongoro peke yake, tunaongelea kwa niaba ya mwanamke Tanzania nzima, especially kwenye maeneo ya ufugaji. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ambayo Malaigwanani wa Tanzania wa Maasai wamechukua hatua kutuingiza kwenye mikutano yao, maana zamani walikuwa hawaingizi wanawake katika mikutano yao kabisa. Ila sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa sana, na ni fursa yetu kuongea nao, na sisi tunajisikia tuko empowered kuongea mbele ya wanaume hawa kama walivyoona walivyo wengi, na tumeshiriki pia kutoa maoni yetu na kubadilishana mawazo kwenye mambo ya mila na desturi zetu. Mimi niseme kwanza hakuna Masai fake. Nikwambie kwanza, Masai ni kabila moja Tanzania nzima. Masai anaishi Kenya na Tanzania na maeneo mengine, lakini kuna watu ambao wanapandisha madaraka yao. Yaani badala ya uongoze eneo labda la eneo moja, unataka kuongoza Tanzania nzima, ambayo kinyume, ambayo kimila yetu ni kinyume. Kwa hiyo hakuna Masai fake, ila tunasema hivi, watu watambue mipaka yao katika madaraka, especially kwenye mambo ya mila na desturi, kwa sababu ni jambo ambalo ni sensitive sana katika jamii ya Kimaasai. Ni jambo la heshima kujua kwamba huyu ni kiongozi wa Maa Tanzania nzima na amechaguliwa na ni rasmi, kuliko wewe wa eneo fulani ujitambulishe kwamba wewe ndio wa Tanzania nzima. Hilo kwa kweli tunalilaani na tunaendelea kuomba ushirikiano hata kwa serikali watambue, kwa sababu Wamasai wana system ambayo inajiendesha katika masuala ya kimila na desturi, na imesaidia ku solve mambo mbalimbali kwenye jamii. Hii system ambayo pengine huoni lakini ipo ndani ya jamii. Kwa hiyo lazima utambue ile mipaka kwamba mpaka wako wewe ni Laigwanani wa sehemu wapi mpaka wapi, na cheo chako umepewa kivipi. Kwa hiyo wale ambao wanajitangaza wa Tanzania nzima, leo umemshuhudia mwenyewe yule wa Tanzania nzima ni nani na amebarikiwa kuongoza Wamasai wote. Ulishaambiwa kwamba tuna section 9. Sasa juzi wamefanya section moja pale Arusha ambao tunaita wa Arusha. Sio kwamba sio Wamasai, ni Wamasai lakini ni wa section fulani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sio ukasema sio Wamasai, hapana, ni Wamasai lakini ni wa section ndogo, section mojawapo ndani ya Wamasai.
Jackson Teteyo ni katibu wa Baraza la Malaigwanani wilaya ya Simanjiro, na kwa kweli leo sisi tumejaribu kuweka haya mambo wazi na kuwafanya Watanzania wote wapate kujua tofauti iliyopo kati ya Wamasai na Waarusha. Waarusha ni sehemu ya jamii yetu, lakini hatushirikiani na hatufanani kwa asilimia kubwa ya mila na desturi. Na kwa maana hiyo sisi tunawahesabu ni sehemu ya yale makundi 9. Lakini wao kufanya ile sherehe waliofanya kule Arusha, wameamua kufanya tu kama kundi moja. Na kwa kifupi sisi tunawalaumu, lakini lawama zetu yuko kwa sababu hawajatushirikisha. Manake kama wao ni sehemu ya Maa, lakini ni Waarusha kati ya kundi hilo la Maa, walipaswa kutushirikisha vizuri. Lakini kwa sababu hawajatushirikisha, sisi kama Wamasai tuna mpango wa kuanzisha kongamano letu ili kuthibitisha Umasai wetu, na hapo sasa watu ndio watapimwa, watajua nani Nani Masai original na nani sio Masai original. Lakini kwetu sisi wote ni Maa, na tunathamini hilo kwamba wote ni Maa, na lengo letu ni kuwaweka jamii yote pamoja. Hatukusudii kuleta utengano ndani ya Maa yetu. Lakini nataka pia niweke wazi kwamba hivi sasa tunashangaa. Tunashangaa kitendo kinachoendelea katika uongozi huo wa Maria. Maria si mara yake ya kwanza kuwa na viongozi wa mila. Tulishapata kuwa na viongozi wengi waliotangulia. Mmoja akiwepo yule mzee aliyekuwa anaongoza kabla ya huyu aliyopo sasa ambaye anaitwa Lekisongo. Hakika katika vipindi vyote hivyo hakukuwepo na tofauti kabisa. Walijitambua wao ni Waarusha na sisi tunajitambua sisi ni Wamasai, na tuliendelea kuheshimiana na tuliendelea kushirikishana yale mambo ambayo ni ya pamoja, lakini yale ambayo si ya pamoja tuliachana bila kukwazana. Kwa hiyo sisi tunalaani sana kitendo hiki cha kutugawa. Yeye huyu aliyopo sasa ametugawa, ameamua kujitangazia ufalme huo na kujitangazia uchifu mkuu bila kuchaguliwa na makundi haya yote 9 kama ulivyoambiwa. Hatuna mashindano na wala hatutegemei kushindana. Tunachotaka kuiambia serikali watambue kwamba wako Wamasai na wako Arusha. Na kwa sababu hiyo basi sisi tutafanya hilo tukio na litabainika tu, liko wazi kabisa. Yako mambo ya msingi ambayo hatukubaliani wala hatushirikishani kwenye mila yetu, lakini yako mambo mengine ambayo tunashirikiana. Kwa mfano, nitataja baadhi. Moja, kinachotufanya tushirikiane ni lugha ya Kimasai, japo kwa lafudhi tofauti. Jambo la pili ni swala la rika, lakini mila na desturi ni tofauti kabisa. Na hata tunapofanya ibada zetu za mila na desturi tunafanya katika maeneo tofauti, na tunaheshimu ya kwao na wao wanaheshimu ya kwetu. Hivi sasa kwa sababu tu ya uchu wa madaraka ndio sasa watu wanajitwalia utawala batili. Na sisi tunamtambua Joseph Ole Parserian kama kiongozi mkuu wa Wamasai, lakini pia tunamtambua Lekisongo kama kiongozi mkuu wa Arusha, na hatuna ugomvi nao wala hatutaki kabisa kuweka hivyo. Kwa hiyo wito wetu kwa serikali, serikali itambue wazi kwamba makundi ya Wamasai tuko 9 na mmoja ndio Lekisongo anaongoza, lakini hao wengine 8 wanaongozwa na Joseph Ole Parserian. Sasa kama kundi moja litakwenda kutambulika liachwe makundi 8, basi tunaona kama haki haitendeki. Kwa hiyo, lakini ni vizuri ikatambuliwa kwamba wako hao watu wa makundi 8 wanaoongozwa na Leparserian,
Kwa hiyo haya makundi yote tisa yana kiongozi wao mmoja.
na kiongozi wao mmoja ambaye ni Joseph. Wa Arusha ndio wako chini ya huyo mtu mmoja anayeitwa Lekisongo. Na hata hivyo sisi kumpata kiongozi ni mchakato. Uko mchakato wa kumpata kiongozi na uwakilishi. Labda nitaje makundi haya mengine 8 yanatoka katika maeneo mbalimbali ya walioko Wamasai. Kwa mfano, wanatoka Ngorongoro, wanatoka Monduli, wako Longido, wako Siha, wako Hai, wako Same, wako Kilimanjaro, wako Mwanga, wako Mvomero kwa maana ya Morogoro, wako Iringa, wako Mbeya. Na wote umeona kwamba kikao hiki inawakilishi kutoka maeneo yote yale. Sasa lakini waliofanya jana ni watu ambao wako sehemu ndogo ya Monduli na hapa Arusha mjini, na makao makuu yao yako pale mjini. Na kwa maana hiyo baraza hili, wewe ni shahidi, umeona uwakilishi wa Maa kwa ujumla walivyojishirikisha katika kikao hiki. Na kwa maana hiyo makundi hayo ndio yalikuja kumpa huyu heshima hii ya kuwa mwenyekiti. Na tena tukiwa na viongozi wetu wa mila na desturi na wale wa kisiasa, tulipofanya shughuli hiyo ya kumsimika huyu nafasi yake.